Tutasoma kile kitabu cha Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 38. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie manung'uniko. Mwambie acha manung'uniko. Kanisa letu halihitaji watu wanaonung'unika. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Hesabu ule mstari wa kwanza, nataka wote mtarudia nyuma yangu. Haleluya. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Rudia mstari wa 4. Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Narudia mstari wa 7. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikawa Bwana anatufurahia, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile hii atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Narudia mstari wa 9. Lakini msimuasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Haleluya. Mstari wa naruka maana muda umeenda. Haleluya.
Mstari wa 28, 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu unaoninung'unikia hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli, wananung'unika. Waambieni kama niishivyo Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Sikiliza mtu aliyenung'unika atakapopita kwenye 29. Mizigo yenu itaanguka katika jangwa hili. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu mliopita umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Sasa sikiliza watoto wenu wale wanaonung'unika wataka. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio watakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Manung'uniko ni mabaya sana. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama manung'uniko. Maisha ya leo watu wengi wanaishi kwenye manung'uniko. Kanisa la leo watu wengi wananung'unika, lakini hawajajua madhara ya kunung'unika. Watu wengi wanaugua kwa sababu ya manung'uniko. Manung'uniko yamesababisha kuwaweka watu kwenye magonjwa. Manung'uniko yamesababisha vifo vya watu wengi. Manung'uniko yamekatisha maisha ya watoto wa Mungu. Manung'uniko yameondoa karama ndani ya watu wa Mungu. Haleluya. Manung'uniko. Kila saa mtu ananung'unika. Ukinung'unika, utukufu wa Mungu unaondoka kwako. Hakuna Mungu kwenye manung'uniko. Haleluya. Sasa mimi kama nimekaa nanung'unika, huyo Mungu ataonekana saa ngapi? Kwa sababu mtu mwenye manung'uniko kila kitu kwake ni kibaya. Hakuna chenye afadhali. Haleluya. Kila kitu kwake ni kibaya. Manung'uniko. Manung'uniko ni uchawi. Haleluya. Kwa sababu mtu anayenung'unika ni sawa na mchawi tu, hana tofauti. Kwa sababu ya manung'uniko. Naomba Mungu atuondolee roho ya manung'uniko kati yetu katika jina la Yesu. Ili magonjwa yaondoke, lazima tuondoe manung'uniko. Manung'uniko yameweka watu mahali pa chini. Watu wamemkosa Mungu kwa sababu ya manung'uniko. Leo kuna watu wanaweza kunung'unika, mbona mimi jamani sijawekwa, siku zote niko hapa kanisani. Unanung'unika, Mungu hakuoni. Haleluya. Ukiacha manung'uniko utamuona Mungu wa Israeli, utamuona Mungu akikupigania. Hawa wana wa Israeli tumeona walimnung'unikia Mungu, wakasema sisi tumechoka kukaa hapa. Ukisoma ile Hesabu 11 mstari wa 4 ndipo utajua watu wananung'unika kwamba bora tungebaki Misri, Tungekula samaki, tungekula matango, tungekula mboga za majani, lakini wamesahau nini kilichowaondoa Misri. Watu wengi, Mungu anatupeleka mahali, anatuangalia, anatupima, lakini manunguniko yanatukosesha haki zetu. Sema, manunguniko yanatukosesha haki zetu. Haleluya. Naomba Mungu haki zetu tuzipate. Ondoa manunguniko mama kwenye mji wako. Wewe baba, acha kunungunika. Haleluya. Watu wanaenda kazini wamechoka sababu ya manunguniko. Mbona mimi sipandishwi cheo? Mbona mimi niko pale pale? Kazi nafanya lakini sionekani. Manunguniko. Mwambie Bwana leo aondoe manunguniko kwako katika jina la Yesu. Na ukiondoa manunguniko utamuona Bwana. Maana Mungu alimwambia kabisa Musa na Haruni, akasema hawa watu wote hawataingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya manunguniko. Nchi ya ahadi leo ni nchi gani? Nakuuliza, nchi ya ahadi leo ni nchi gani? Haleluya. Mungu ametuahidia ya kwamba tutaingia katika patakatifu pake. Lakini nani atakayeingia? Ni yule mwenye moyo safi, mwenye upendo. Maana neno linasema ahadi ya kwanza mbele za Bwana ni mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Ukimpenda jirani yako, manunguniko hayatakuwepo. Tatizo tumeacha upendo, tumechukua chuki. Kwamba mbona yule, mbona anavaa sana, mbona anakula sana, mbona simuelewi, mbona ana hela nyingi, mbona zako. Acha manunguniko. Mwambie Bwana, nipe, nielekeze jinsi gani na mimi nikamate hii haki aliyonayo yeye. Hapo ndio utamuona Bwana. Uponyaji hauwezi kutokea kama utakuwa unanungunika. Mbona nimeambiwa nirudi Jumapili? Mbona nimeambiwa niende alafu nirudi? Mbona hajanigusa? Sikiliza, hapa sisi hatutumii chochote. Tunatumia nguvu ya jina la Yesu peke yake. Uwepo wa Mungu unatosha. Ndio maana hautawekewa mikono, hautaambiwa kitu kibaya zaidi ya jina moja tu la Yesu. Kama umezoea kuwekewa mikono ni huko. Haleluya. Hapa tunamtamka Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ile nguvu inatosha kuamsha kilichokufa ndani yako. Ile nguvu inatosha kuamsha utajiri kwako. Ile nguvu inaweza kurejesha heshima yako. Kila kilichochukuliwa na adui kinaweza kurejeshwa. Mwambie jirani, kurejeshwa. Ni wiki ya marejesho. Tuko kwenye wiki ya vazi. Napenda Mungu wa hapa. Kila hatua tunayopita ina kusudi. Mwambie jirani, ina kusudi. Mwambie leo vazi langu linarejeshwa. Leo haki zangu zinarejeshwa. Leo roho ya kukataliwa inaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Sitabaki tena yule wa zamani tena katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu iliyoletwa na roho ya manunguniko kwenye maisha yangu. Leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, kila vazi la manunguniko kwenye maisha yangu leo liondoke, lililonitesa kuleta magonjwa, kumbe ni manunguniko. Ee Yesu, ondoa manunguniko ndani yangu kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.